Wamiliki wa kiwanda cha kutengeza vileo cha Keroche, Tabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja, bado wanazuiliwa na makachero baada ya kutiwa mbaroni kwa tuhuma za kukwepa kulipa ushuru. Wawili hao walitiwa mbaroni mapema leo na walinzi wao wawili wanaozuiliwa katika makao makuu ya idara ya jinai. Hassan Mugambi anatuanzishia taarifa zetu.
Makao makuu ya Keroche Breweries Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Mmoja baada ya mwenzake, wakurugenzi wa kiwanda hiki cha kutengeneza mvinyo Tabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja waliandamana na maafisa wa DCI waliofika hapa kutekeleza amri ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Nurdin Haji ya kuwatia mbaroni. Hapo jana Haji aliamuru kukamatwa kwa wawili hawa kwa madai kuwa wamekwepa kulipa ushuru wa kima cha shilingi bilioni 14.4. Jumatano usiku maafisa wa KRA walikesha nje ya malango ya kiwanda hiki walipozuiliwa na walinzi kuingia. Tabitha na Karanja wanadaiwa kukesha ofisini humo wakihofia kutiwa mbaroni. Na hii leo maafisa wa DCI walipokea ilani ya kuwakamata wawili hawa kutoka kwa mahakama. Baada ya kuhojiwa na maafisa wa usalama katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, wawili hao wanatarajiwa mahakamani hapo kesho watakapojibu mashtaka ya kukwepa ushuru. Haya yakijiri siku tatu baada ya bwenyenye Humphrey Kariuki kujiwasilisha mahakamani alipokabiliwa na mashtaka ya ukwepaji ushuru wa kima cha shilingi bilioni 41. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.